Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu MCL Magazetini. Ni Februari 4 mwaka 2018. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kupata dondoo. Kitu gani hasa ukipata magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tutaanza na uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya, lakini mtu wa kwanza kabisa leo atakayetuletea uchambuzi wa gazeti la Mwananchi ni Fidelis Butahe. Yeye ni mwandishi mwandamizi wa Mwananchi. Butahe anatuletea, tumsikilize.
Katika gazeti la Mwananchi siku ya leo kuna habari inayomzungumzia Profesa Benno Ndulu ambaye alikuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Profesa Ndulu ameagwa na amempa mbinu mrithi wake. Ni mbinu gani? Tafuta gazeti la Mwananchi leo uweze kujua. Habari nyingine ni ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole ambao wamemjibu mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe aliyevishauri vyama vya Chadema na CCM kusitisha kampeni kwa ajili ya msiba wa mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru. Habari nyingine ni ya AG mpya, mwanasheria mkuu wa serikali aeleza mikakati yake mitatu. Ni mikakati gani hiyo? Tafuta gazeti la Mwananchi uweze kuifahamu. Habari nyingine ni inayozungumzia hali ya uchumi nchini, ikiwa ni wabunge wamezungumzia kwa kina kuhusiana na hali ya uchumi nchini huko Dodoma. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi siku ya leo ni kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imehamisha vituo 46 vya uchaguzi katika jimbo la Kinondoni.
Huyo alikuwa Fidelis Butahe ambaye ametuletea dondoo za Mwananchi. Ni zamu ya gazeti la The Citizen. John Namkwahe, mwandishi wa The Citizen, anatuletea uchambuzi. Tumsikilize Namkwahe.
Kwa upande wa gazeti la The Citizen kuna habari mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, lakini zile habari ambazo tumezipa uzito, mojawapo ni kuhusiana na aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Tanzania Profesa Ndulu ametaja mambo matatu ambayo yeye anafikiri kwamba aliyafanya vema wakati akiwa gavana wa benki hiyo kuu ya Tanzania. Hivyo kufahamu ni mambo gani hayo matatu, hakikisha unapata gazeti lako la The Citizen. Na habari ya pili ni kuhusiana na leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Hivyo gazeti lako la The Citizen imekuja na habari ambayo inaonyesha taarifa namna gani ambavyo wagonjwa wa saratani wamekuwa ambao wanapona imekuwa inaongezeka. Kwa hiyo idadi ya wagonjwa saratani imekuwa ambao wanapona maradhi haya inaongezeka. Lakini pia taarifa hiyo hiyo pia inaonyesha kwamba idadi ya wagonjwa wa saratani wapya imekuwa pia ikiongezeka. Hivyo kufahamu kwa undani zaidi habari hizi, hakikisha unapata gazeti lako la The Citizen bila kukosa. Asante sana.
Mwanaspoti nalo haliko nyuma. Gazeti hili maarufu kwa habari za michezo na burudani. Yaani ukitaka kujua dunia inaendeleaje, Tanzania inaendeleaje kwenye ulimwengu wa michezo na burudani, basi Mwanaspoti ni sehemu sahihi kabisa. Damas Joseph, muhariri wa Mwanaspoti, yeye anatuletea dondoo leo Jumapili. Ukikamata Mwanaspoti, kitu gani utakutana nacho, Damas?
Gazeti lako Mwanaspoti leo litakupa habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, lakini pia burudani zilizotokea katikati ya wiki na mwishoni mwa wiki. Nakumbuka jana klabu ya Yanga ilikuwa dimbani na imechomoza na ushindi wa maana kabisa katika harakati zake za kuifukuzia Simba pale kileleni. Nini kimetokea ndani ya dakika 90 ndani na nje ya uwanja, Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini pia kule Singida, kama kawaida, Singida United imefanya kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na mashabiki wake wengi. Nini kimetokea, Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Ulaya, kocha wa Arsenal, Arsene Wenger, amesema miongoni mwa makosa makubwa aliyoyafanya katika historia yake kwenye soka ni kumuuza Sanchez kwa Manchester United. Ni kwa nini? Mwanaspoti itakwambia. Diego Simeone anafikiria kabisa kwenda kumbadili Jose Mourinho pale Old Trafford. Je, amezungumza kitu gani na kuna mikakati gani inayoendelea? Kamata Mwanaspoti ujue nini ambacho kilichomo. Lakini ndani ya Mwanaspoti utapata makala mbalimbali, kupanda na kushuka kwa kocha Kagera Sugar Mecky Maxime, lakini pia utakutana na mchawi Fred Felix Minziro ambaye amekuwa na historia nzuri ya kuzipandisha timu kutoka daraja la kwanza kuja ligi kuu. Utamsikia nini anakizungumza na mikakati yake kuhusiana na klabu yake mpya ya Kinondoni.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Naitwa Tumaini Msowoya, niliyekuletea uchambuzi huu tangu mwanzo mpaka mwisho kabisa. Kumbuka tulikuwa na gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, lakini pia tuna mitandao yetu ya kijamii ambayo usisite na wala usiache kuendelea kutembelea kila wakati. Subscribe MCL Digital. Nikutakie Jumapili njema na mpaka wakati mwingine.